Haleluya, haleluya. Tunaendelea na sehemu ya pili. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na wainjilisti. Sehemu ya pili inahusu vileo, divai, vileo. Biblia inaposema kwamba walevi hawataurithi uzima milele, nilijaribu kutoa mwanzo kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5:12, nikatoa 6, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza 6:9, nikatoa Galatia 5:18 inapozungumzia kwamba walevi hawataurithi uzima milele. Leo tunaendelea mafundisho yetu ya mfululizo wa masomo yetu. Leo tutaangalia Yesu mwenyewe anasemaje kuhusu walevi. Ukisoma katika Mathayo 24 ule mstari wa 45 kuanzia 45 kushuka, Yesu anasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake atamweka juu ya nyumba awape watumwa wake chakula kwa wakati? Heri mtumwa yule akifanya hivyo. Lakini mtumwa yule mbaya atasema moyoni mwake kwamba bwana wangu amekawia. Akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyoizania na siku asiyoizani, atamkata vipande viwili na kumweka fungu moja pamoja na wanafiki. Ndipo kutakuwa kilio na kusaga meno. Kwa hiyo mlevi ni nani? Mlevi ni mnafiki. Mnafiki leo ndo anaenda kutuhubiria habari za Biblia. Wanafiki wengi leo sana. Weo wengi wanauza vileo, wana mabaa, wanasambaza mabia. Wanafiki wanashika Biblia, Biblia inawaambia hawataurithi uzima wa milele, alafu wanashika Biblia wanasema wao wameokoka. Hawa viongozi wanaowapa ahadi ya kurithi uzima wa milele wakati wao wenyewe hawaingii. Hujui ni kama hao ni mashetani, hao ni mapepo. Ukisoma Waefeso 5:17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Mbona Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo? Ukisoma ile Ufunuo 12, Ufunuo 22 kuanzia ule mstari wa 18 kwamba huko nje watakuwepo wachawi, walevi, wazinzi, huko nje ambao hawatoingia katika Yerusalemu mpya, hawatopata uzima milele, na walevi nao wamo. Hawa walevi wanaokunywa pombe, yetu tunaongelea walevi kwanza, wanaokunywa pombe hawataurithi uzima milele. Ukisoma Timotheo wa kwanza 5 kwanza ile mstari wa 20 kuendelea, Paulo alipoandika kwamba kwa sababu ya magonjwa kupatao mara kwa mara, tumia mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lako. Tumia mvinyo kidogo kwa sababu ya tumbo lako. Kumbe pombe ilikuwa inatumika kama dawa ya tumbo, tumbo ikikuuma. Tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatao mara kwa mara. Kwa mvinyo ulikuwa unatumia kwa ajili ya kupoza tumbo. Sio kwamba eti unakunywa. Msio wajinga, mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Msilewe kwa mvinyo. Waefeso 5:17, mjazwe Roho Mtakatifu. Hawa watu waongo sana. Ukisoma hii Mathayo 24 kuanzia 45, ukasoma Efeso 5:17, ukasoma hii Ufunuo 12, kila sehemu utakapokuta dhambi, dhambi pombe nayo imo. Pombe nayo imo. Hawa watu waongo sana, wametudanganya sana. Tubadilike katika Yesu Kristo. Katika Yesu Kristo hamna ulevi, hamna uzinzi, hamna uongo, hamna kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu inamaanisha nini? Utakachopigia magoti kitu chochote. Tutakuja kufundisha hilo somo. Ukipigia goti kitu chochote, hata picha ya baba yako ukainamia tu hivi, umeiabudu. Tunamwabudu Yesu tusiyemuona, tunamwabudu Yesu tusiyemjua. Ila yuko ndani kwa roho, tunamwabudu kwa roho, tunamwabudu kwa moyo. Kwa hiyo hawa watu matapeli sana, walevi wamejaa sana, afu ndo wanasali wote. Tubadilike katika Yesu Kristo, tusiwe watu matapeli. Hao wote matapeli hawa ambao watu ulisi uzima milele ndio wameshika Biblia wanaenda kufundisha watu wanawapotosha. Ndio maana dhambi imezidi sasa. Dunia yote imeishi kwenye dhambi, imejaa dhambi kwa sababu ya haya makanisa yenye dhambi ya mafrimasoni haya. Tubadilike. Ni mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na maaskofu. Subscribe, like, comment, share ili watu wengine wajifunze. Ili hawa walevi wanaokunywa pombe wanashika Biblia, ujumbe huu wafikie, waweze kuacha hizi tabia mbaya, waweze kutubu dhambi zao, wasamehewe katika Yesu Kristo, wapate uzima wa milele. Asanteni.